Bana, exclusive kupitia SamMisago TV niko na BGWAY Grind. Ni aje mzee wangu?
Ai bwana, alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Naendelea kushine mjini mzee wangu.
Mchaka mchaka, sio juu.
Au sio?
Mungu.
Simu nyingi sana kwanza nimekusumbua kinoma.
Ai bwana, nimetafutwa sana kwa muda mrefu. Unajua ni muda mrefu sana, kama mwaka mzima hivi sikufanya interview katika media yote, kwa ndo for the first time sasa hivi kutokana na project mpya ambayo nimeachia. Kwa hiyo alhamdulillah tumekutana, Mwenyezi Mungu ametupa nafasi kama hii, ametuchagua sisi ambao akatubakisha kwenye mgongo wake wa ardhi huu. Kwa hiyo tumekutana kama hivi. Yeah.
Ai, jambo la kumshukuru Mungu, lakini pia inapendeza sana. Sasa hivi tuna dude jipya mjini linaitwa Hidaya. Kwanza idea ya Hidaya ilikuwaje?
Idea ya Hidaya ilikuwa ni idea yangu. Kwa sababu Meja kwanza ni family, ni mtu ambaye ni muda mrefu nipo naye na tunashinda wote, na kwa sababu watu ambao wanamsimamia management yake Makers Gang ni brothers ambao mimi toka na kuwa wananiona. Kwa hiyo ni watu ambao tuko pamoja sana. Kwa hiyo muda mrefu sana. Idea ya Hidaya tukakutana yeye anapoishi, mimi nikawa naimba chorus, lakini chorus hazikuwa zile melody zile. Mimi nilikuwa na melody zangu. Yeye alivyosikiliza melody zangu akazibadilisha. Ndio akaifanya vile Hidaya. Kwa baada ya kufanya vile Hidaya tukachora pale pale, mimi nikachora hapo hapo, yani DJ anapiga beat kwenye laptop nasikiliza, kwa sababu ile so kama ni production imetengenezwa na Bani, kuna mtu anaitwa Venture. Haya, huyo Venture ndo alicreate ile beat, kwa Bani akarekodi na kuongeza vinanda tu. Umeona? Kwa Venture alikuwa anapiga beat ambaye ni DJ wa Meja Kunta. Baada ya hapo ndo tukaichukua ile project ile, tukaenda studio, Bani akaipachika kwenye Cubase, tukairekodi. Na ni project ya muda mrefu, sio kwamba eti sasa hivi tu ndio imetoka, hamna, imekaa sana ndani.
Kama muda gani hivi?
Imesubiri kama miezi mitatu hivi.
Miezi mitatu.
Imekaa sana ndani.
Okay. Kitambo sana. Na idea ya Hidaya ni kali sana na lengo kubwa la hii ngoma ya Hidaya ilikuwa nini?
Lengo kubwa la Hidaya ni kuwafikia wale watu wote watafutaji. Unajua kuna wale watu ambao wanapambana katika sekta mbalimbali. Ndio maana mimi nikachukua ile sekta ya kubeba kuuza mitumba, yeye Meja akachukua kwenye sekta ya watu wanaodili na masoko hii, unajua? Sababu kuna watu ambao wanatamani kuwapo na wapenzi wao muda mrefu, kutafuta, kuwaridhisha. Sasa mtu unakuta yeye faida yake katika biashara yake ni ndogo sana. Kwa anawaza, je, mimi faida yangu naipata hii ndogo, kwa mpenzi wangu ataridhika nayo au atafurahia? Ndio tunarudi kwenye swali ile, je, mapenzi ni pesa au mapenzi ni kupetipeti hivi, si unajua? Kwa hiyo ndo turudi kwenye point kwamba sasa ndo tunamwambia yule Hidaya kwamba mimi kwetu mbali, unajua nitapoferi, amini kwamba sitaendelea tena kuteseka katika kipindi hichi, lazima nirudi nyumbani. Kwa hiyo acha kwanza muda huu kwanza, natafuta, napambana, tutapata, tutaishi pamoja na maisha mengine ya kuendelea.
Kila kitu kitakuwa shkopa. By the way, idea ya video yako ndo imenifanya nikuulize hilo swali. So ule uhusika naona mliuvaa fresh kabisa. Location ilikuwa ni wapi?
Location ile location ya kwanza, ile video tumeshoot siku mbili tofauti. Siku ya kwanza tumeshoot Bagamoyo. Kwa Bagamoyo wakati tunashoot na video yetu sisi tulipenda hiyo ni video ya mchana. Kusiwe na sehemu yoyote ambayo itadili na usiku. Kwa wakati tumeshoot jua tayari kwa lishapotea. Kwa director akasema bwana, inabidi hapo tupumzike siku moja, siku ya pili tushoot tumalize video yetu. Kwa hiyo tukashoot Bagamoyo. Baada ya Bagamoyo kushoot zile clip na stories zile na zile clips sisi za zetu za kuimba, tukamaliza clips za story nyingine ambayo tukashoot soko la Tandale pale. Kwa ni Bagamoyo na Tandale.
Kubwa sana. Bana, kwanza nikashangaa BGWAY Makers the Gang imekwaje? Kwa sababu mimi nakumbuka BGWAY kipindi anatemana kufanya kazi na bosi wake wa zamani Nay wa Mitego. Kuna management moja ambayo alikuwa anafanya nao kazi, kakupa paka gari na nini. Baadaye zikaja stories kwamba ile gari wana ameshapokonywa na nilio BGWAY. Kwanza ilikuwaje kwaje mpaka ukamatch na kuingia na kufanya kazi na Makers?
Kwanza niseme tu kitu cha kwanza, Makers wao msanii wao ni Meja Kunta. Mimi sio msanii wa Makers. Sio, unaelewa? Wao ni msanii wao Meja Kunta ambao hawajasaini msanii wowote. Kama ingekuwa amenisaini mimi basi wangetangaza, wangepiga simu nyingi, wangeita press. Ile unaona video inaanza pale imeandikwa Makers Gang present. Ile Makers Gang wao ndo wame play part kubwa sana kwenye kumlipa director, kwenye kulipa masuala ya stylish wa kutuvalisha sisi, video queen, makeup artist, team nzima ambayo ilosafiri kutoka hapa kuelekea Bagamoyo, wao ndo wame play part. Sijui unaelewa? Na kama unavyoelewa muziki ni biashara. Muziki sasa hivi ushakuwa biashara. Kwa hiyo kama tunatoa kitu inabidi tuingize kitu. Kwa hiyo tumegawana pale.
Mimi kama unavyoona mimi nimedili sana kwenye audio. Kama Audiomack, Boomplay pamoja na YouTube, hiyo ili ngoma idai ipo katika channel yangu. Lakini video ipo katika channel ya Makers Gang. Kwa hiyo Makers Gang wao wameplay part hiyo kwa sababu ni familia yangu, ni mabrother ambao wanajua na G-Maker. Hajaanza kunisaidia leo bro. Project zangu mimi zote anisaidia toka kwenye mpira mpira. Anisaidia sana. Na hata kuna remix ambayo nilifanya mimi mpira mpira na Young Dee ambayo haikutokaga, kuna jina lake lilitajwa. Umeona? Kwa hiyo yeye msaada wake au nguvu yake kwangu mimi sio kwamba amenisign au niko chini yake. Mimi sina management. Mimi nipo sasa hivi as a free kabisa, kama nafanya muziki wangu, napojisikia kwamba kila Ijumaa niachie nyimbo, naachia nyimbo kwa sababu nina ngoma nyingi sana kwenye simu yangu. Yaani kama watu kianza kuplay hapa haziwezi kuisha. Yaani madude yako mengi sana. Sio unaelewa? Yeah.
Kwa hiyo Makers unafanya nao kazi kama as a family, si ndio?
Ni familia yangu kabisa yani. Yaani familia yangu. Kwa hiyo tena sasa niwaambie, maana nyinyi watangazaji mlivyo mnapenda sana kuwafanya watu waonekane kama wabaya. Tena sana baadaye sana mkaniona si kuna pale imeanza pale Okonko Jago present, mkaanza tena kuniita. Oh, tena ushagombana na Makers. Ah jamani. Narudi kwa sababu na maana yangu ninavyosema hivyo kutokana na kwenye Free Nation, nilishaelezea Free Nation ile. Mimi pale nilikuwa na deal na Isba. Yeye ndo aliniita pale, yeye ndo alikuwa mwanae Nei. Akaniambia mdogo wangu njoo hapa tufanye mazingira haya na haya na haya. Sijui unaelewa. Nilielezea lakini bado
By the way nikukate. Naona umekimbia sana huko. Mimi bado sijafika na ndipo ninapoelekea. Kwanza unafanya kazi na Makers as a family. By the way, kuna story ambazo zinaendelea kwamba management yako baada ya kutemana kufanya kazi na Nay wa Mitego, pia umetemana nao kufanya nao kazi na ile gari wamekupokonya, lina ukweli kiasi gani?
mimi sijapokonywa gari.
Iko wapi?
Sijapokonywa gari. Gari mimi nimerudisha.
Umerudisha mwenyewe yani?
Mimi sijapokonywa gari bro.
Na kwa nini umerudisha? Labda kuna makubaliano ambayo mliyaweka kwamba bana, ukitemana na sisi kila kitu unarudisha.
Alafu sasa uzuri wangu mimi unajua tusizungumzie masuala ya upande wa negativity nyingi, tutoke pia na upande wa positive kwamba lazima tuzungumzie na faida ya mtu. Cha kwanza kabisa mimi sikuwa na mkataba wowote kwamba sio usifanye hichi, usifanye hichi, usifanye hichi. Hakuna maandishi ambayo tuliandika. Hiyo ni mkataba tu wa mdomo, sio unaelewa? Kwa hiyo yale mazingira ambayo mimi ambayo yote ambayo yalikuwa yanatokea, sio ya gari, sio ya nini, yale mazingira ambayo yalikuwa yametengeneza kwamba Big Y tunampa kitu fulani, lakini hicho kitu tunachompa sio kama tunamsainisha tunafanya hivi, sio unaelewa? Kwa hiyo hata mimi mwenyewe ndio maana nikawa na uhuru wa kurudisha, kwa maana sasa hivi imefika stage, kwa sababu naona kama vitu haviendi inavyotakiwa. Kuna baadhi ya vitu vinatokea tokea vingi haviko sawa. Amani, peace and love, kila mtu akusiwe na baya lolote, kusiwe na kitu chochote kibaya, mazingira mengine endelee, ndio kama hivyo ilivyotokea. Lakini sasa kwa sababu 2019 mimi project yangu niliyoachia ni Ndembe, ambapo Ndembe zilikuwa zina vision mbili. Kulikuwa kuna Ndembe official ambayo mimi niko na jina lako peke yake, alafu ikatoka Ndembe remix ambayo ilikuwa Kamesen na Sholo Mwamba. Sio unaelewa? Na hiyo ndio ilikuwa ndio project yangu ya mwisho official. Baada ya hapo sikuachia tena track official kufanya interview sehemu yoyote. Nikawa naziachia tu juu juu kama ile cheche, kama ile problema, nikawa ile mali tu kama Big Y aendelee kusikika kuwepo. Lakini bado haikunisaidia kwa sababu nilikuwa niko very busy kwa ajili ya matatizo yalikuwa yananikuta. Sababu 2019 mimi sikuwa sawa kusema kweli. Kama 2020 nikaamua ni relax, nikawa na rekodi tu ngoma. Sasa hivi ndo nimeamua kwa kurelease track as official. Na sipendi sasa sana kuwazungumzia matatizo ambayo yalitokea 2019, lakini matatizo tu ya kifamilia. Yani matatizo ambayo yananihusu mimi. Sio tena so Big Y, matatizo ambayo yanamhusu nani? Hamisi. Yaani ni mtu ambaye tofauti ambaye sitaki kumuonesha sana kwenye masuala ya media.
Good sana. Wanasemaga maliasili watu, yani maliasili watu ni nzuri zaidi kwa sababu unaweza kukufanya ukafikia sehemu ambayo unahitaji kufika. Is a good idea by the way, is a good thing. Sasa turudi huku kwanza. Watu wakimzungumzia BGWAY wanajua, wanakumbuka Sijachukia, Mona, Cheche na vitu nyingine kama hizi hapo. So far umetengana kufanya kazi na Nay wa Mitego. By the way, sababu hasa watu hawakufahamu ilikuwa ni nini?
Unajua project sijachukia ile ya mwaka gani kwanza?
Sijachukia by the way ni ngoma ambayo ilikutambulisha wewe.
Lakini mimi vitu nishavizungumza bro. Ni vitu vya muda sana. Yaani du, yaani kwa sikutegemea yani kabisa kama nitakuja kukutana navyo tena, kwa sababu kwanza, cha kwanza hapo tena tunakuwa tunatengeneza sasa mazingira ya kurudi nyuma kule. Sasa hivi sisi tuko mbele. Kwa hiyo ni msanii mkubwa sana kuliko hata mimi.
It's true, lakini BGWAY wewe una mashabiki. By the way, mashabiki wako pia wanatamani kufahamu vitu ambavyo vimefanya wewe usiendelee kufanya kazi na Nay wa Mitego. Ha?
Mashabiki wanaelewa kwa sababu nishazungumza, sababu pale ile masuala ya Nay yalikuwa yalizungumzika sana. Nishafanya media, yani media tour na media nyingi sana zikaelewa. Baada hapo mimi ndo nikaachia project ya Nastay ambayo nilikuwa nimefanya na T-Touch, alafu nikaja kuachia project ya Nastay Ndembe. Na Stay Tetemeka ambayo nipo kwa nimeshoot hizo mbili zote na Naskana, ambayo nikaja kuachia na Ndembe. Baada hapo tena sasa nikawa ndo sina tena track as official. Tunaelewa? Kwa hiyo sipendi sana kuzungumza masuala ya Free Nation kwa sababu naona kama tunarudi nyuma, kwa sababu sijachukia ni project ambayo ya mwaka 2016 17. Sasa hivi tuko 2020. Ina maana tunarudi nyuma.
Anyways, lakini pia kuhusiana na kazi mpya ya Nay wa Mitego hii hapa ambayo amini kama anahoji hivi mashabiki na watu wengine pia, Mungu yuko wapi? Imeonekana paka mama yake mzazi amekuja juu na kumwambia mwanae aishushe hiyo ngoma kwa sababu ni ngoma ambayo anahisi kiupande wake haiko sawa. Wewe kama BGWAY, wewe kama mtu ambaye pia una appreciate kazi ambayo anaifanya Nay wa Mitego, una kipi cha kuzungumzia kwenye ngoma ya Nay?
Mimi huwa sijaisikiliza ya.
Kweli?
Mimi sijaisikiliza ngoma yake. Yaani nisiwe muongo.
BGWAY, ngoma ukipita Instagram huko unakutana nayo, fan page kibao na nini na nini, kweli? YouTube ukipita huko unakutana nayo pale, kweli?
Basi ndio haijafika. Yaani mimi kusema kweli haijanifikia. Sababu hata ukiniambia amezungumzia kitu gani na maadhi gani, je, kwenye video kavaa nini, sijui yani.
Kabisa.
Yaani siwezi kujua. Yaani sijui bro.
Kwa hiyo unataka kumaanisha kwamba ngoma haijaenda kabisa?
Hapa mtaani haijafika. Kwani labda ina siku ngapi?
Serious?
Labda tuipe nafasi itanifikia. Yeah.
Haina noma, lakini kuna story ambazo zinaendelea chini chini kwamba wewe pamoja na Nay wa Mitego mligombania demo, lina ukweli kiasi gani?
Hamna ukweli bro, kwa sababu kwanza mimi muonekano wangu na muonekano wake yeye tofauti. Watu ambao wanatembea nao mimi na watu ambao wanatembea na yeye tofauti.
Muonekano upi ambao unamaanisha wewe? Kipesa nini au?
Yaani kila mtu ana kategoria yake. Yeye watu ambao yeye ana feel, mimi si wa feel. Umeona? Kwa hiyo hatuwezi kuingiliana kwenye sehemu yoyote.
Sasa hivi tumeachia Hidaya, what next baada ya